Ya Nairobi imezindua mpango wa kupambana na uchafuzi wa hewa kwa kuweka sensa katika maeneo tofauti kunakili viwango vya hewa chafu. Hatua hii inalenga kulinda afya ya wakazi na kuchangia mazingira endelevu na yanayofaa kuishi kwa vizazi vijavyo. Baadhi ya maeneo yanayotambuliwa kuwa na viwango vikubwa vya uchafuzi hewa ni eneo la Cabanas, Dandora na mitaa ya mabanda ambapo uchomaji wa taka hufanyika. Vifaa hivyo vitakusanya data ya wakati halisi kuhusu viwango vya uchafuzi wa hewa, hivyo basi kuwezesha serikali ya kaunti kufanya uamuzi bora.
Simply machines. They are our eyes and ears in the atmosphere. They will give us real-time, hyper-local data at a level of detail we've never had before. With this information, we can pinpoint pollution hotspots, identify high-risk neighborhoods within the city, shape the lives and saving policies that can be able to support other policy development agendas in future.
Today we are here to celebrate a milestone of equipping the city with the necessary tools to monitor our air, and we hope that the air we breathe is going to be cleaner and healthier. These equipments are actually intended to help us monitor the air that we breathe.
With this expanded network of city-owned air quality monitors, Nairobi is not just collecting data, but it's building the foundation for accountability, transparency, and more equitable action. Across our C40 network, we see how new sensing technologies are reshaping what is possible. These devices provide affordable and scalable solutions for real-time air quality monitoring, as well as baseline evidence, and support the city in demonstrating the need for measures that will reduce harmful air pollution.